Tupo.
Tuko.
Acha niwaambie kitu. Wajaluo, shida yenu mnataka watu kuchocha baba. Si tuseme tu ukweli.
Hey, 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 hey,
Wacha kelele niseme kitu. Ambieni mzae ukweli. Tunasema sasa kama mwezi wa tatu ikifika mzae aenda adunde. Akikuja anaenda Dala ama anabaki hapa Nairobi. Kitu cha pili, wache kuongelelea Natembeya. Natembeya ni gavana wangu na anakuja kuwa president 2027, anasimama president. Mkatae, mkubali. Hiyo nayo mweke tick. Kitu cha tatu, tulie niwaambie, tulie niwapanga, tulie niwapange, tulie niwapange. Namba 3, Uhuru Kenyatta unamwongelelea hapa saa hii. Huyo mzee amesimama na nyinyi.
Mbona mwonekana nenda
Mmekuwa juzi mkisema Uhuru Kenyatta na baba. Saa hizi mshakuwa saidi ya Ruto, mnajifanya hapa hivi mmeanza kusema Ruto Ruto. Cheki. Simama na kingpin wenu. Mchukue mtu mmoja watu wa Kisumu Dala, mlete mweke hapo. Mwache kuuchocha sana. Mko na nini sasa saa hii? Mngechukua mtu mmoja mweke hapo, alafu hata nyinyi mjifunie. Acha tu kusema baba baba akienda hivi, si ati akirudi mnaanza maandamano ya kazi gani?
Wewe pia ni mlevi kama yeye.
Sasa hii tumesema ya GNC mmekataa eti GNC wanaenda kwa barabara kufanya nini? Kwa nini baba akidunda nyinyi mkuje mwende maandamano?
Ni Gen Z.
Mkubali baba akidunda akuja aende Dala, sawa? Na nimeenda.
Ni watu wa Mount Kenya. Nataka niambie watu wa Mount Kenya hivi. Kama kuna kiburi imeonekana pale Mount Kenya, ni hii kiburi ya Rigathi Gachagua.
Maana ndiye pero ndini kwa.
Miaka 2 tulimpea kama deputy president, aliletea watu wa mlima nini? So kama kuna kitu aliwaletea na 2027 atakuwa kwa debe.
Naona sasa majani.
So meaning yeye anafanya biashara na watu wa Mount Kenya. So watu wa Mount Kenya mkue kati watu wa Mount Kenya sema hivi, mkue wajaja. Kama 2027 wamtaki William Samoei Ruto, gojeni. Juzi wakati impeachment 2 billion imetoka Mount Kenya imepelekwa Makueni, ambayo ilikuwa ya pesa ya Mau Mau. Hiyo pesa ilikuwa yetu, lakini juu ya ujinga ya Rigathi Gachagua sasa imetuponyoka. Asante sana Mr. Speaker.